28 mwezi wa 10, Tanzania imepata baraka kuwa na wageni wakubwa kabisa kutoka India, na hii ni inasababishwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara yake kule India. Watu wengi sana wa India waliona umuhimu wa wao kuja na kuwekeza Tanzania kwa kile ambacho mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alikifanya. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kuungana na hospitali inaitwa Kokilaben Dhirubhai Ambani ambayo inatokea kule Mumbai, India. Wamekuja Tanzania wakitaka kuwa na mahusiano mazuri na sisi, na habari njema ni kwamba wameanzisha center ambayo itakuwa ni kitovu kati ya Tanzania pamoja na India kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ana tatizo, anaumwa, anaanzia kwenye center, alafu wao wataleta madaktari na madaktari hao waliobobea watakuja Tanzania na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sitaki kusema sana, kulia kwangu yuko director, executive director na CEO wa hiyo hospitali ya Kokilaben Dhirubhai Ambani ambaye anaitwa Dr. Santosh Shetty. Yuko hapa atazungumza. Dr. Santosh Shetty, welcome to Tanzania. We're very happy and proud to have you.
Thank you. It's a pleasure to be here.
Yes, so just greet the Tanzanians and tell us why you're here.
Good morning, Dar es Salaam, and good morning, Tanzania.
Morning.
It's indeed a privilege and pleasure for us to be here with our team of medical doctors. Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospital represents the vision of our chairperson, Mrs. Tina Ambani. In a short span of less than 15 years, we are now rated as the #1 hospital in India. And it's wonderful coincidence that in a month where the president of Tanzania has visited India, it's in the same month that we are here to open our coordination office. The goal of this coordination office is to work together with the local doctors, the patients, and the government to see how do we provide quality health care to the citizens of Tanzania. And for the same, we have a very senior team of doctors here with us to launch this office, which is going to happen this evening at the hands of the Honorable Health Minister of Tanzania. We have with us Dr. Suresh Rao, who's our director, Center for Children's Heart. We have Dr. Rajesh Mistry, who's our director, Center for Cancer. And we have Dr. Abhay Kumar, who's our head of Neuro and Spine Specialty. So together, we are here to make sure that we launch this office and also work with the local teams to collaborate with the government and the private institutions here and provide quality healthcare to the citizens of Tanzania and surrounding parts of Africa.
Thank you so much. Kama mlivyomsikia ameelezea na kusema kwamba wamekuja na of course haya ni matunda ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufika India na kuona kwamba kuna umuhimu wa wao kuja Tanzania. Na amesema siku ya leo ndio watafungua hicho kituo ambacho kitafunguliwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, ambaye atakuwepo kuifungua. Lakini pamoja naye ameambatana na madaktari bingwa sana kutoka India ambao wako hapa na amewataja, mmewasikia. Kwa hiyo yuko vizuri kabisa. Lakini cha muhimu sasa nitakwenda kumpelekea Mike ambaye ni kiongozi, ni mwekezaji wa ndani sasa, kwa sababu Tanzania inaunganishwa, ni Tanzania pamoja na India tunakuwa pamoja, lakini kwa Tanzania mwekezaji wa Tanzania anaitwa Mr. David Dixon ambaye yeye sasa kituo hiki kitakuwa kiko chini yake. Kwa hiyo David Dixon, kituo kinaitwaje, kitakuwa wapi, yeye atawaelezea. Kaka Dixon, karibu sana.
Kama Lilian Mwasha amesema, sisi ndo wawekezaji wa ndani na tunajaribu kufanya hizi safari za kwenda nje zipungue. Ndio maana tumeshirikiana na Kokilaben kuleta hizi huduma zote hapa Tanzania, na tuna mpango pia wa kujenga hospitali kubwa hapa Tanzania ya kudili na mambo ya kansa na vinginevyo. Sasa hii station yetu itakuwa Oysterbay, iko Mzinga Way. Tunawakaribisha sana kwa mahitaji yote ya afya, kwa sababu Kokilaben ni multi specialist hospital, hakuna ugonjwa ambao haitibu. Ni hospitali namba 1 na madaktari wao ni bingwa ambao tutaweza kushirikiana na wao na kushirikiana hospitali tofauti hapa Tanzania. Sasa tunasema asante na tunashukuru sana vile ziara ya mama vile imeenda kule India imeweza kufanya hao watu wakaweza kutuamini na kuweza kuja Tanzania. Tunashukuru sana.
Kijana ambaye ni mpambanaji, ni kijana ambaye akiona kitu kizuri Sio kwamba yeye wewe utamfuata kumwambia akufanyie, lakini yeye atataka kuwa part ya hicho kitu. Kwa hiyo yeye amesema, bwana, mimi huu muungano nimeuelewa sana na ninataka kuja. Kwa hiyo huyu hapa akisema machache.
Kwanza niwashukuru. CEO, it's my pleasure.
Pleasure.
Hope I'm going to visit India. I just want to see it by myself. The big hospital.
You must come.
I have to come next month. I have to be there.
Definitely.
Niwashukuru waandishi wa habari na ndugu zangu hapa meza kuu. Nimpongeze mwekezaji wa ndani Bwana David.
David.
Unajua kuna vitu unaweza ukavifanya vinaleta tija kwa taifa. Tumezoea kila siku tukipata maradhi tunapambana kwenda India, kwenda wapi, kwenda kupata tiba. Sasa uwezekano wa kufungua center hapa inakwenda kutatua kwanza cost za transport, malazi, nini, kwa mtu utapata huduma hapa. Hili jambo tunalolifanya nikwambie tu, sio jambo la kusema kupata pesa. Unaweza ukapata pesa, lakini ni jambo la kiimani. Huu ndio uzalendo tunaosema. Tunaposema tunataka uzalendo wenye tija, huu ndio uzalendo. Una connect. Rais amefungua mipaka, amefungua nchi, ametoka, ametengeneza mazingira. Ni kazi yetu sisi wawekezaji sasa kuangalia zile opportunity kama tulivyofanya. It's my pleasure na wao Kokilaben wameona hii ni opportunity kwao. Hebu tu collaborate hii tuweze kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo uzinduzi huu tunaenda kufanya hautomnufaika Bwana David, hautomnufaisha CEO wa Kokilaben, lakini tutanufaika sisi hapa. Tuna ndugu zetu, tuna watu wazima, umri umeenda, kuna yale maradhi ambayo kila siku unawaza aende India akatibia, ni wapi akatibia.
Yana shida.
Lakini sasa kuwepo kwa hapa, hii italeta tija, maana yake tutafanya mazingira mazuri na sisi tutakuwa katika hali nzuri ya kupata afya kiusalama. Toka tumepata uhuru tumekuwa na utamaduni, madaktari wanakuwa wanakuja, wanakaa miezi miwili wanaondoka nchi mbalimbali. Madaktari wanakuja wanaondoka, lakini toka tumepata uhuru tunakwenda kuandika historia sasa. Maana yake center ya Kokilaben Hospital inakuja kufunguliwa hapa.
Yes.
That means madaktari wa kule watakuwa hapa, watashirikiana na madaktari wetu. Tuna advantage mbili. Kwanza tunaenda kupata ongezeko la kitaaluma kwa madaktari zetu. Madaktari wetu sasa wanakwenda nao kupata elimu zaidi wakikaa na watu, la kwanza. Lakini la pili, sisi sasa tunaenda kutibiwa hapa. Maana yake hautakuwa na kosti za kusafiri na kurudi. Hii ndio kazi ya mtu ambaye anatakiwa kufanya baada ya rais kufungua mipaka.
Safi.
That's what we are looking for. Hiko ndio kitu ambacho kinaleta tija kwa nchi yetu. Mimi niwapongeze, na usiku wa leo nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana, ndio atazindua rasmi, na branch yetu ikishafunguliwa, Watanzania sasa don't hesitate. Una changamoto yoyote, njoo kwenye center yetu. Mimi I'll be the one. I have my grandmother, I have my grandfather, I have to tell them. Na lazima niwachukue niwalete. Naomba CEO unipokee. Sio nafika hapo naambia lete sijui nini nini.
Sawa sawa. Tunakupokea.
Nipokee niwalete. Wana maradhi mengi, mgongo, kiuno, akila hiki hali hichi anakula. Kwa hiyo naomba nije sasa, hii ndio wakati wetu wa kuwaleta ndugu zetu watibiwe. Shime shime, tuwaunge mkono hao.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you.
We know and understand that you've done a lot of surgeries to children in Tanzania as well. So Tanzania is watching and we are ready to hear you out.
Yes. Thank you. Thank you so much. And I'm delighted to be in Dar es Salaam and Tanzania, and thank you for the warm welcome.
Thank you.
And I'm also privileged that the hospital where I work is thinking of setting up a coordination center here, and also we can serve more children from Tanzania. And I look forward to welcoming these children to our center and to help these children and their families, the parents, the very worried parents, by fixing the children's problems. So I'm sure from what I've seen, this should be a great thing for the country and also for us.
Thank you. Thank you so much, sir.
Yeah.
We're welcome. You're very welcome and we're expecting to hear you out this night.
Sure.
Thank you.
Thank you.
Hivi unaona wanapata ili tatizo. Tunaye daktari bingwa wa ishu nzima za saratani. Doctor, you're very welcome. I just spoke to them and I told them about the cancer pandemic that is here right now.
Thank you very much.
Most of the people are suffering now. We're talking about young children, you're talking about elders and all that. So in a few words, do greet the Tanzanians and tell us why you're here and what should we expect from you.
Yeah. So thank you very much, Tanzania and Dar es Salaam. Like she told you, I am a director of the Center for Cancer at our hospital, and I'd like to say a few things about cancer.
So as you are all aware, the incidence of cancer is rising. Every day you see more and more patients. And I was looking at the statistics from Tanzania, and I realized that cancer of the cervix, cancer of the breast, these are the two commonest cancer in Tanzanian women, and cancer of the prostate, cancer of the lung are other problems which are very common in Tanzanian men. Now, the purpose of coming here is to educate also, to interact with local oncologists and understand each other and learn from each other. And also, we would like to provide a platform for patients who need to come to our hospital. Kind of an information center will provide them how you can approach us. And we know that not all patients need to come to Tanzania, I mean to Bombay, yeah, to India.
To India.
So we will provide teleconsultation so that initial consultation takes place in the information center, and we will tell people who can benefit from treatment at our hospital to come and get it treated. So we have a comprehensive cancer center taking care of patients from time of diagnosis to treatment, and for advanced cancers, pain and palliation.
Fantastic. Thank you so much, Doctor. Looking forward to seeing you tonight.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. You are, of course, the issues of brain, the issues of neuro, the issues of spine is something that we go through every single day. We're very privileged to have you, sir, in Tanzania.
Thank you.
Very welcome, and let's hear you out.
Yeah, good afternoon, everyone. Good afternoon, Tanzania. First of all, thank you very much for having us here. Before coming here, I done some little homework and just to check what are the common problems, neuro and spine problems in Tanzania. What I hear is there are significant amount of patients who have brain tumors who have not been getting adequate treatment. Plus, there are a lot of spinal injuries patients here as well, who not only require surgery, but rehabilitation post-op, which is, I've been told that there's deficient in this country. So we are here to provide the services, plus not only the services, pass on the information, technology, plus the knowledge to all the doctors here. We'll interact with the doctors here. Plus, we are ready to provide online services, the information center, we can have telecommunication services. Patients can talk to us through a video conference from the information center to the in Mumbai hospital as well. And we are ready to provide that kind of services. Not only super specialist services where they can come to the hospital and get the treatment there and back in Mumbai. Plus, we'll be coming here regularly to provide the outpatient services, interact with the doctors, maybe conduct CMEs, train the doctors here as well. Yeah.
Thank you so much, sir. You can go.